Asante sana ndugu watazamaji wa B Mambo TV, niite mkali wako Msatiki Imchida. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo nimesafiri kutoka kwenye zile anga zangu na moja kwa moja nimejikita kwenye msitu wa Amazon, na hapa nimemkutana na mnyama huyu hapa. Ni mnyama sana na anaendelea kufanya makubwa kutokana na wana stylish sijui kama jinsi inavyosemwa, ina maana mafoto unapiga photo, sio hivyo mzee? Na nimetokea kukutana naye hapa kutokana na story mbalimbali ambazo zimetrend kwenye machannel zao, yeye pamoja na Bin. Nafikiri kwanza naye ni mpiga picha hapa kwetu Camp Nyarugusu, na nafikiri katika fujo zao leo nimetokea kumtafuta hapa ili kupiga mastori mbalimbali. Mambo vipi bro?
Safi kwema.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyama.
Nyama mwingi mzee.
Unyamwezi kabisa.
Yeah.
Vipi familia?
Good.
Ipo sawa?
Sana.
Alafu mimi nimekutafuta kutokana na hali halisi ambayo ina trend sasa hivi kwenye machannel yenu Facebook, kutokana na wewe pamoja na Bizman, naye pia ni mpiga picha, mwana location, na pia tumepiga naye mastori mengi kutokana na picha ambazo mnatikia kuzitupatupa kwenye ma Facebook zenu, na amesema kwamba yeye kwa hapa camp hakuna mpiga picha yoyote mwana location ambaye anaweza akatrendi kuliko yeye. Wewe kama wewe unaweza kutuambia nini kutokana na maneno aliyozungumza?
Ya, alichokizungumza ni ukweli au isiyo ukweli, kwa sababu mimi sio yeye. Ila kwangu mimi naamini mimi za kwangu hakuna ambaye anaweza kazipindua.
Sahihi.
Ndiyo.
Ya, kwa sababu yeye alivyozungumza kwamba katika picha zake yeye zinatembea sana, kwa sababu ana picha ambayo imeangaliwa na watu 500, yani inapandisha 500, 600 mpaka kuelekea huko, kama jinsi alivyozungumza. Wewe kama wewe katika picha zako unaweza kutuambia nini kwa jinsi watu wanavyoziona?
Ya, cha kwanza watu wanashindwa kuelewa maana ya kupiga picha. Ya, ustylish sio eti unaenda unapiga picha tu. Mbona kuna watu wengi ambao wanapiga picha? Ila unapaswa uangalie kwanza picha ambayo unapiga. Je, hii picha inashawishi mtu? Sawa, naweza nikapiga picha ikapiga K. Lakini haijashawishi mtu yoyote. Ila uje utambue kwanza, ukipiga picha, upige picha kwanza ambayo ina ushawishi ndani yake. Na nadhani mimi ukiingia kwenye akaunti yangu utakuta ushawishi. Na kama Bizman, sidhani kama mimi unaweza ukanilinganisha na Bizman. Kwa sababu mimi cha kwanza mimi ni mwigizaji, picha zangu zenyewe napiga za kiigizaji. Kwa hiyo mimi ni mkubwa kwake tu. Yule ni mdogo wangu kikazi. Anaweza akawa mkubwa kiumri, lakini kwa kazi mimi yule ni mdogo wangu sana.
Sahihi.
Yeah.
Hapo kwa sababu kutokana na maongezi aliyozungumza yeye kama yeye ni kutokana na tenda ambao walipewaga hapa kempu ya kwenda kufanya prom za mafuta huko Dar es Salaam, na ndipo alipokuja kutangaza kwamba yeye ni mwana location bora hapa kwetu kempu, kwa sababu alitakiwa kuchukuliwa na kampuni hapo Dar es Salaam, lakini ndio hivyo mambo yaliingiliana na ndipo alipotangaza hilo jambo. Wewe unatuambia nini kuhusiana na hicho kitu?
Ya, kuhusiana na swala la kampuni, mbona hata mimi kuna watu wengi wananihitaji. Watu wengi Dar es Salaam, Mwanza. Sema siwezi nikataja hapa. Ila wapo watu wengi tu, hadi mimi nije nitaje eti wamenichukua Dar es Salaam, sasa niwasaidie nini? Ya, kiufupi mimi siwezi nikachangia hapo. Ila kile mimi nitamwambia ajitahidi apige kazi ziwe na ubora. Na kusukuma K au kupiga malaiki nyingi sio ndo kusema eti kama zinaonekana sana au zinapendwa sana, kwa sababu kuna wale wengine unaweza napita acha ni like tu, acha ni like. Sasa kuna ile yani ukiona unasema hii picha acha basi kwanza hata niichukue ni save. Ya, ndo level zangu hizo.
Yeah. Na kutokana na picha zako zote ambazo umeshawahi kuzitupa kwenye channel yako, ni picha gani ambayo wewe mwenyewe unatumikaga ukiangalia waga unafurahi na uwezo ukaangalia mara moja kwa siku?
Kiukweli mimi ni picha zangu zote. Maana mimi najikubali. Kwanza nakubali shuta wangu. Na mimi mwenyewe najikubali.
Unajikubali mwenyewe yani?
Ndio. Yaani kiufupi kazi zangu zote yani waga napenda kila muda nizione.
Sasa hivi unachukulia kama nini?
Kama kazi.
Kama kazi?
Ndio.
Una uhakika kweli?
Yeah.
Kwa sababu nikiangalia kuna baadhi ya wengine ambao wanaingia kwenye shughuli fulani fulani kama hizo zenu, ma photoshoot hizo hapo, wanasema kwamba wanaingia kwa sababu ya mademu, wanaingia kwa sababu watu wawaone, aonekane kwamba mtu fulani amepost picha na picha yake imetrend, imetoka vizuri. Kwa hiyo wanaingia kwenye hizo hali. Na wewe kama wewe, je, unachukulia kama nini kwa sasa hivi?
Ya, mimi kupiga picha au ustylish ni kazi yangu mimi.
Mimi katika dunia hii nina kazi mbili tu, nisikudanganye. Mimi ni mwigizaji, mimi ni stylish.
Yeah.
Yeah. Na kusema watu wengi wanafikiria eti so ya Mweusi OG anapiga picha. Ah, mbona mimi naiweza hiyo, acha na mimi niende nipige picha. Sasa poa. Wewe unapiga picha, unaichukulia kama nini? Kama kupiga picha kwa sababu Mweusi OG anapiga. Ila mimi ni kazi yangu ile inanilipa.
Yeah.
Mimi ile kazi mimi inanilipa. Naingiza hela kupitia akaunti yangu mimi.
Vizuri sana.
Ya, kiufupi mimi ningetaka kukuambia wale ambao wanataka kushindana na mimi, waache kushindana na mimi kwa sababu mimi sio level zao.
Yeah.
Wanaweza wakafikiria wanapiga K nyingi, likes nyingi kunizidi, lakini mimi naingiza hela, wenyewe wanapata shingapi?
Yeah, okay.
Waache kushindana na mimi.
Na kutokana na hili jambo ambalo watu wanazungumza kwamba picha zako nyingi baadhi ni picha ambazo ukiangalia mwenyewe unasema kwamba huenda labda hii ni movie, na baadhi wengi wanasema ah, mbona kitu hichi kama movie hivi, yani watu wengine wanashindwa kuelewa. Vipi hapo?
Kiukweli picha zangu zote kabisa zile ni idea za movie. Na ukiingia kwenye akaunti yangu, yani kuna movie nyingi ambazo mimi niliandikaga sasa nikashindwa kuzimalizia. Nikaona mimi ninafanya kazi mbili. Sasa acha tu nichukue niwe napiga picha ya kumbukumbu ili niwe naziweka kule. Kipindi ambacho nitataka kutoa movie zangu, yani nitakuwa nakumbuka tu hapa niishie hapa, acha niendeleze hapa. Ndio hiyo.
Na picha yako ambayo imetembea kwa sasa hivi imeangaliwa na watu wangapi na kwa sasa hivi imeeneza k ngapi?
Mimi kiukweli mimi sijawahi kupiga K kwenye akaunti yangu.
Yeah, okay.
Na siwezi nikatamani nipige K kwa vitu vya uongo.
Yeah, okay.
Mimi nina like 800 kama na sita tu hivi. Ndo picha yangu kubwa kabisa kutembea. Haijawahi kufika K. Yeah.
Haijawahi kufika kabisa.
Yeah, nidanganye nini?
Na unategemea nini wewe kama wewe?
Mimi cha kwanza najua picha yangu ya kwanza kupiga K. Mimi hapo hivyo nitakuwa nimeshakuwa na dala 10 inanisubiri. Sasa wenyewe watapiga makei hawana hata miaoni. Siwezi nikapimishana na.
Ya, kuna ukienda location nguo gani ambayo hatuwezi tukaikosa kwenye begi yako?
Nguo ambayo hauwezi ukaikosa.
Yeah.
Kuna kesi langu fulani hivi, kipensi changu fulani hivi, waga kila katika kile kipensi hauwezi ukakikosa.
Hauwezi ukaikosa.
Ndio.
Na kwa hiyo unapenda ukibeba?
Sana, kwa sababu ile pensi yangu waga inanikumbusha mambo mengi.
Yeah.
Cha kwanza ile nikiangalia hivi inaniletea idea nyingi za kupiga. Na hata ukiangalia kwenye posti zangu kuna pesi fulani yani utakuta nimeshapiga nayo hapa, nimepiga nayo hapa. Yani ukiangalia tu vizuri kama wewe ni mwangaliaji lazima utaona hicho kitu.
Au sio?
Yeah.
Na shuta wako akiwa anaenda location kukupiga wewe picha, ni kifaa gani ambacho waweza ukapenda akikose na akiache nyumbani?
Mafuta.
Mafuta.
Ndio.
Kwa nini?
Ya, unajua kuna washuta wengi ambao wanapiga kazi lakini hawajui namna ya kupiga kazi. Mafuta ni kitu ambacho kinasaidia sana kupiga picha na kutengeneza picha kwa vizuri.
Yeah, okay. Na wale ambao waga waende nao unawaambia nini?
Waambie wazidi kwenda kwa KZ Creative, aende awafundishe kazi. Labda nao wanaweza wakajua kidogo.
Wanaweza wakajua kidogo. Okay, naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ulikuwa nami mkali wako Msateke A Mjeda, nilikuwa naye hapa Mweusi OG ambaye ni mwana location mpiga picha hapa kwetu Camp Nyarugusu. Kutokana na jinsi ulivyosikia alivyoongea kwamba sasa hivi ana trend na hataji kubishana na mtu wote au kupinzana na mtu wote, yamekuja tofauti na watu wengine. Bwana, sina mengi ya ziada wala sina mengi ya kubonga. Jambo la mwisho tu bro, unatuambia nini au unawaambia nini mashabiki wako wote ambao wanapenda kufuatilia?
Mimi cha kwanza nitawaambia wazidi kushirikiana nasi kwenye kazi zetu hizi za picha, na tena mimi ni mwigizaji, wasiniache, yani wawe na mimi kwenye picha, kwenye igizo, na hivyo hivyo wazidi kushirikiana na nyinyi watu wa B Mamba TV.
Yeah, okay.
Wazidi kutusapoti na wasimsahau KZ Creative. Yule ndio shooter ambaye anasababisha mimi niwe hapa.
Wanamkubali sana.
Sana, kambi nzima. Hakuna ambaye anamzidi.
Okay, kauli mbiu tu, ukisinzia stand basi ujue BC itafanyeje, itakuacha ili sikuache. Kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila siku. Ni Kivumbi. Oh, nyuma ya kamera Mustafa ambaye anafanya uso wangu unautazama hapo ulipo. Tupo chini ya udhamini wa Black Mamba wakishirikiana na Bahati kwenye ngazi za huku. Wacha nikuambie chao.